Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yep.
Unajua mimi bwana, nimegundua kumbe hawa watu watatu hawa, Zari, Hamisa, Tanasha. Kwa nini hawa watu watatu? Kwa sababu hawa ndo watu ambao wanapenda penda sana kuandika andika Caption tofauti tofauti kwenye akaunti zao za Instagram.
Zile caption. Kabisa.
Aidha wanakoti kutoka kwa mtu fulani au wanaandika za kwao. Sasa hawa watu kila mmoja na engo yake.
Kweli.
Ukija kumwona Tanasha ameandika ujumbe wa mapenzi, basi jua aidha kaingia kwenye mapenzi moja kwa moja, kwa sababu hatujazoea kumwona Tanasha kaandika jumbe za hivyo Ukija kumwona Zari Boss Lady anaandika ujumbe wa mapenzi, basi jua aidha kaachwa au kaingia kwenye mapenzi, kwa sababu hajazoeleka kuandika jumbe za hivyo.
Za mapenzi, of course. Kabisa. Kuandika mambo caption za mapenzi.
Hamisa Mobetto ndo jumbe zake.
Yeah. Za mapenzi, mapenzi kidogo kidogo, si unaona kaanza kidogo kugusia maisha, kufanyeje nini, lakini mara nyingi sana
Mapenzi, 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 mapenzi. Maisha kidogo kwa mbali. Yani maisha, kutafuta pesa na nini ndo anagusia sasa hivi. Unaona? Mara nyingi sana ni mapenzi.
Mara nyingi sana waga ni mapenzi, ataandika caption za nini au anaweza asipoongea mapenzi basi ataongea watu wanaomuongea kwamba Mungu ufanye hivi kwa watu ambao wananiongea mimi mabaya. Wakati mwingine kumuongea mtu binadamu mwenzio sio vizuri, vitu kama vile, umeona. Hayo ndio vitu ambavyo huwa anapenda sana kuviandika caption zake, unaweza usimuelewe, lakini sisi wataalamu wa mambo tunasema acha tutumie muda wetu kufafanua au kuelewa hiki kitu kaandika anamaanisha nini.
Anaviongea. Sasa Tanasha yeye kila siku waga anaandika jumbe za maisha tu, yani maisha tu, yani hustling za maisha, kupambana kupata maisha.
Kweli.
Zari Boss Lady yaga anaandika ujumbe wa pesa tu. Jumbe zake yaga ni pesa, tafuteni pesa. Mwanamke ni kuwa na pesa, mimi sipendi kuwa maskini, umaskini ni kujitakia, pesa sijui ni nini.
Matumizi ya pesa. Kweli.
Tanasha anaandika struggle machi, pambana kutafuta pesa, maisha yako yatakuwa yatabadilika endapo ukimwomba Mungu. Sijui, yani hizo ndo jumbe za Tanasha.
Alhamdulillah.
Maisha. Zari ni pesa, Hamisa mapenzi.
Yep.
Unaona? Sasa leo bwana tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch kaweza tena kuandika na yeye kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa hivi karudi kwenye mambo ya busara.
Anashauri watu maisha.
Anashauri watu kuhusiana na upambanaji wa maisha, jinsi gani ya kuishi na watu vizuri, kibusara zaidi.
Kweli. Jinsi ya kuishi na watu. Kabisa.
Anasema kwamba weak people siku zote, yani wale watu dhaifu, wale watu dhaifu siku zote wana visasi sana.
Wanapambana kulipiza.
Yani wana visasi.
Kwa maana yake yani mtu ambaye ukimwona ni weak, yani inawezekana ni weak kimawazo, ni weak kipesa, ni weak yani maana yake yeye ukishamfanyia kitu haraka haraka hata akili yake inamtuma ngoja nifanye kumlipizia au nimlipizie kwa kama wewe hata umemfanyia kitu labda kwa mfano imetokea hata kesi fulani ukamshinda, yeye atachokifanya ni kukulipizia kile kitu au afanye kitu yani kukuonyesha kwamba mimi bana mimi ni zaidi yako, anataka afanye ana revenge kwako, yani kuonyesha kwamba mimi ni zaidi, analipiza kisasi kwamba mimi ni zaidi yako.
Wiki kipesa. Analipiza kisasi.
Hao ndo Tanasha anasema anawaita ni weak people.
Hao ndi si ndio wachawi hao.
Hao ndo watu ambao yani chuki chuki, wivu nyingi nini, yani anataka hata akurudishe nyuma, yani ndo watu kama hawa.
Lakini anasema kwamba strong people, watu ambao ni imara, wana forgive, wanasamehe.
Ni watu wa kusamehe, watu ambao yani kitu chochote kimetokea, ukiona mtu yote amekusamehe sana, basi amekusamehe na akasahau, basi unajiweka kwenye kundi la kwamba wewe ni kama wewe tu, wewe moyo wako ni wa kulipiza visasi, basi hapo kulingana unakuwa ni weak, ni mtu ambaye ni mdhaifu, hufikirii nje ya boksi, ni mtu ambaye unafikiria tu hapo ulipo.
Huyo ni strong. Wewe ni weak.
Kwa kama wewe ni strong, umefanyia kitu chochote kibaya, lazima unanili uipotezee, umwambie basi acha lipite nalo hilo.
Pote pote.
Kwa hiyo mimi sisumbuke na kwanza na kuwaza si niniaje. Potezea kabisa, acha lipite nalo hilo.
Lakini anasema kwamba intelligent, hawa watu hao wenye akili, ufahamu, upeo mkubwa, EQ kubwa. Yeye anasema kwamba hawa ni watu wa kuignore.
Yaani wenyewe ni wale watu ambao wanapuuza.
Wa kupotezea, kupotezea.
Yaani wanasema ya nini sasa haya? Acha nao, acha asumbuke. Huyo ukijiona hivyo, lakini mimi nipo kwenye strong na intelligent, na ni moja wa watu ambao mimi nipo ni mtu ambaye ni strong people.
Unajua ukiwa strong manake ni kwamba wewe ulikuwa weak, kwamba ulikuwa kila siku wewe ni mtu wa kulipiza visasi, lakini sasa hivi ukaingia katika kusamehe.
Manake wewe pia ni moja kati ya mtu ambaye unashikilia neno, lakini nafika sehemu unasema ah, basi sawa, nimekusamehe.
Acha lipite. Lakini unajua
Lakini ukiignore, yani kwamba wewe ukiwa ni mtu wa kupotezea, wewe hata mambo ya kuforgive haunaga.
Unajua nini? Yaani hapa hivi maanake hizi ukiziona hizi categories, wale wataalamu wa ubinadamu, wataalamu wa kuchunguza watu, hawa watu wapo duniani. Yaani maanake kuna mtu yuko kwenye kitengo cha weak people, yaani yeye yuko hivyo tu, hatumbadilishe mpaka anakufa. Yaani misimamo yake ipo hivyo hivyo.
Ni kulipiza visasi.
Kwa maanake wewe unatakiwa ujichunguze, hivi mimi waga nipoje kati ya hii kundi la watu, la makundi ya matatu, la weak people, strong people au intelligent people. Maanake huyu ambaye anakuwa na revenge, ambaye huyu ana forgive, ambaye ana ignore mambo. Mimi nipo kwenye kundi gani? Ukishajijua hapo ndo unasema, kulingana mimi ambavyo waga nafanya vitendo vyangu, basi nitakuwa kwenye weak, kwa sababu mimi waga niko hivi na hivi. Kulingana na kitu ambacho waga nakifanya mimi, basi nitakuwa strong. Kulingana mimi waga waisha kufanya mtu fulani afu nikapuuza, basi mimi nitakuwa na mtu mwenye akili nyingi sana. Kwa hiyo unakuwa ndio hivyo, unakuwa umejipima wewe mwenyewe na umeshajijua wewe kwenye kundi lipi.
Kwenye kundi lipi?
Kwa hiyo ndo hivyo. Mara nyingi waga iko hivyo. Kwa hapa ameweza kutukumbusha tu hapa, ametukumbusha Tanasha kwamba yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao kwenye strong na intelligent. Kwa sababu unajua yeye anakuambia pale asubuhi anasema kama hivi kipindi mwezi unaanza ameweza kutushauri kwamba tusamee na tusahau, yani tujifunze kusamee na kusahau vitu.
Unajuaje? Okay. Na kusahau.
Sio kama nimekusamee lakini sitokusahau. Yeye anakuambia tujifunze.
Kwa hiyo kumbe umechukua ile caption yake ya asubuhi.
Ile asubuhi tunakuja kujua kwamba hapo ni aina gani.
Alafu na relate na huu ujumbe wake.
Angekuwa ni mtu wa kubeba visilani hata asingekuwa na ushikaji hata na Mwijaku. Angekuwa ni mtu wa kubeba visilani asingekuwa na ushikaji hata na Hamisa, kwamba Hamisa alishakuwa na Diamond afu na kwa naye na ushikaji kiaje ili iweje.
Ili iweje?
Lakini ni mtu ambaye ana forgive afu ana forget, ndo au ana ignore mambo, yani vitu vinatokea. Lakini huyu hapa sio, huyu anaweza kusema tu huwa ignore vitu, kwa sababu angekuwa ana ignore vitu tunge ange ile story ya Mwijaku, hey, mtoto wangu, angekuwa anapoteza maneno ya watu, lakini aliamua kuchukua kitu ambayo yeye hapo tunamuita yeye ni strong people, lakini yupo kwenye strong people, lakini sio intelligent people. Umeona? Umeona Tanasha alipo?
Sasa ndio maana mimi nikakwambia kwamba kuja mpaka, yani huwezi ukajiweka katika makundi mawili. Yaani maana yake kuna watu ambao kazi aga wanapotezaga always. Hawanaga swala zima la kubeba kitu alafu ndo uje usamee baadaye.
Baadaye.
Ndio maana nikakwambia kwamba wewe unaposema uko kwenye strong na intelligent unakuwa unakosea.
Mi najiona kabisa nipo kwenye pote pote mimi, yani inakuja nakataa, lakini kwenye wiki sipo pale. Kwa ni maneno fulani hivi tu yani ya kukumbushia, na ni mdada fulani ambao wanaandika inspiration, wanakushauri, anajenga watu, yani unakuwa unajijua mimi ni waaje, mimi kwa maslahi yangu yani nilionayo nishawahi kupasua tray ya mayai ya nyumbani, basi mimi sitakuwa ni weak sana.
Anajenga watu kisaikolojia zaidi.
Kwa mimi nilivyo, napenda sana kulipiza.
Penda visasi.
Mimi sijawahi kufail yani mimi, yani mtu akinifanyia hivi lazima tumalize vibaya. Kwa hiyo unakuwa umejijua kwenye kundi lako wewe ni kundi gani. Kwa hiyo ni maneno ya Tanasha, na tunashukuru sana kwa sababu anaendelea kutukumbusha. Ndo kazi ya msanii, ndo kazi ya star. Una page yako, watu wamekufollow, wanataka waangalie vitu tofauti tofauti, wajifunze kupitia wewe.
Wewe.
Ndo usanii ulivyo, sio usanii tu lazima tupe tu burudani. Tunajifunza, tunapata material tofauti tofauti, tunajifunza, tuna maisha yanaendelea, maisha ni haya haya, na maisha hayana furaha bila kuwepo vitu kama hivi vya kukumbusha kwamba mkumbuke Mungu. Unajua kwa sometimes mtu unashinda ndani tu peke yako, unashinda upo na simu, unashinda kujinyonga.
Ndo anakuja kujinyonga.
Kwa hiyo alafu kidogo unapata vitu kama hivi, unabadilisha mawazo, unaweza kusema da, kweli bana, mambo ya mimi haitaki niwe hivyo.
Kweli kabisa.
Ndo maisha yalivyo kiukweli.
Kweli kabisa. Bwana, ndo hivyo. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.